Karibuni jamani katika sehemu yetu ya kwanza ya stori yetu. Leo nitawasimulia stori yetu mpya iitwayo Naenda Kutafuta. Karibuni sana, tunahitaji support zenu kushare, kulike, kucomment. Karibuni sana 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 sana. Ndani ya sehemu yetu ya kwanza tutaenda kumhadisia au kumsimulia kijana aitwaye Hemedi. Tutaangalia Hemedi, usika wake na familia yake. Hemedi amekumbana na nini? Hemedi amepata nini? Alikumbwa na vishawishi gani au vikwazo gani katika stori yetu? So karibuni, naomba mnisikilize kwa makini. Sawa. Naitwa Hemedi, kijana wa pili kwenye familia ya Mzee Frank. Kwa bahati mbaya kakaangu alifariki dunia na kuniacha mimi na wazazi wangu. Umri kiukweli ulikuwa unaenda sana, ikafika hatua nikaomba wazazi wangu waniruhusu niweze kwenda mjini kutafuta maisha. Mama hakupenda nitoke nyumbani maana alikuwa ananipenda sana na ni mimi ndo niliyekuwa mtoto wake wa pekee. Mama hakuwa na jinsi, aliamua kukubali tu niondoke maana baba alikuwa kaamua tayari. Nilifurahi, ila tatizo kubwa sikuwa na nauli, yaani sikuwa na pesa yoyote jamani. Ndipo mzee akaamua kuuza eneo lake dogo, akanipa pesa ya nauli na ya kula nikifika. Wakati nipo safarini nikiwaza, ninapoenda sijawahi kwenda, je, nitaanzia wapi? Ila kwenye basi nilibahatika kukaa na binti mmoja aitwaye Monica. Monica alikuwa anasafiri pia, lakini alikuwa si mwongeaji. Nilimbembeleza tupige hata stori, alikuwa ananitolea nje. Ilipofika jioni alizidiwa na usingizi, akaanza kulala mapajani kwangu bila kujua, maana usingizi ulikuwa mkali na kulikuwa na baridi. Nilimwacha alale, ingawa ikafika kipindi nikaanza kusikia ganzi pia mapajani, ila usingizi ulinishika pia, nikashindwa kujizuia, nikamlalia mgongoni akiwa haelewi lolote. Ila nilianza kuota vitu vya kutisha vinanikimbiza ndotoni. Nilishtuka, nikahisi labda Monica ni mchawi. Nilishindwa kulala sababu ya ndoto. Ndipo nikaamua kukaa tu huku nikitathmini uzuri wa Monica. Wakati huo huo abiria wote walikuwa wamelala. Mbele kidogo dereva alisimamisha gari ghafla na kubana brake. Nilimkumbatia Monica asianguke huku nikiwa nimekamata siti ya gari. Taharuki ilitanda baada ya kusikia milio ya risasi nje ya gari na sauti za wanaume wakisema lala chini what, na hakuna kupiga kelele. Hapo niligundua kuwa tushatekwa tayari. Wale jamaa ndio wakawafunga madereva na konda mikono na miguu yao. Wakawasha basi na kulipeleka msituni kwenda kufanya walichotaka kufanya. Wote walikuwa na bunduki na silaha hatari. Nilimkumbuka sana mama, alinizuia nisiondoke, nikaanza kuwaza tu. Ila nilikuwa nimempenda sana Monica. Kabla ya gari alijafikishwa katikati ya poli, nilikuwa namfariji huku nikijisemea mwenyewe kichwani mwangu, tukipona tu huyu binti nampeleka nyumbani kwa baba na mama. Jamani, msikose kuendelea tena sehemu ya pili katika simulizi yetu, lakini pia tunahitaji support yenu kama kushare, kulike, kucomment. Karibuni.